Katika eneo hili ambako ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kakamega imekuwa ikiendelea kwa miaka 3 sasa kwa gharama ya shilingi bilioni 6 baada ya wafanyikazi kulalama kunyanyaswa na wenyeji kunyimwa nafasi za ajira.
Nataka watu wa Kakamega, watu wa eneo hii ndio wapewe kazi, sio ati watu wanatoka nje. Kwa sasa hii kuna huyo mtu mwenye amekuja, mwenye tunasema mgeni huyu, amesema kuna watu wake wanakuja kufanya kazi hapa. Sasa anasema anataka kutufuta ndio watu wakuje. Ndio tunataka gavana aingie kwa hii maneno, na tutatoka hapa siposikia, tunataka gavana mwenyewe akuje kwa hii site tuongee naye.
Wanadai nafasi adimu za ajira zinatolewa kwa raia wa mataifa ya kigeni, huku baadhi ya wafanyikazi wa kike wakidhulumiwa kingono na mwanakandarasi huyo mwenye asili ya Kichina.
Na sisi tunapigwa kila wakati. Kuna msaa hapa alianguka juzi, kidole yake imeanguka, hakuna kitu ambayo wamefanya juu. Tena kuna watu ambao wananyanyaswa hapo, wanafuta holela holela, na hata admin naye anakuja anasema kwamba watu wakaaji wa Kakamega tunafurahia matunda, tunapigwa kila wakati. Jana kwa radio kwa TV, nilikuwa kwa TV, rais wetu wa jamhuri akisema kwamba tunaishi Kenya ni kubwa kuliko mtu, lakini Kenya ni kubwa. Rais, wacha nikwambie hapa, sisi tunapigwa kila wakati. Wachina wamekuja hapa wameomba kazi, lakini wanafuta watu, tunanyanyaswa, wanalia, lakini wengine wanafurahia matunda yetu ya Kenya.
Mchina akikutaka ukikataa, wanakufuta, wanaleta wengine. Sasa hizo Tanzania wamejaa kwa hii hapa mahali sana. Wanalipwa mshahara mingi, sisi tunaharasiwa. Wanalipwa kwa mfano 1050, hawalipi wakati ushuru. Wewe unalipwa 600, bado ushuru inakatwa. Sasa Alex atoke, Nicholas atoke, Robert atoke.
Juhudi za kutafuta ufafanuzi zaidi kuhusu tetesi hizi kutoka serikali ya kaunti ya Kakamega hazijafua dafu, kwani hakuna afisa yoyote katika idara ya afya na ofisi ya gavana Wycliffe Oparanya anayetaka kuzungumzia swala hili kwa uwazi. Hata hivyo, wafanyikazi hao wanatoa wito kwa gavana Wycliffe Oparanya kutega sikio kwa masaibu yao.
Kama wataki watu wa area wafanye hapa kazi, wanataka tuende tukule wapi? Wameleta hapa kijana mwingine amefunikwa na ndevu mpaka kwa macho, huwezi jua hii ni sura gani, hii ni sura gani, kutoka Uganda. Amekuja na watu, hata kijana mmoja ndio huyo hapa hapa. Tunataka mabadiliko ikue kwa ofisi. Nicholas atoke, Robert atoke, na huyu mchina Alex waende kabisa, walete Mluya hapa.
Aende. Aende.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mulindi Keri.